Kuna ugumu kiasi gani mziki wa hip hop kupeleka kwenye live band?
Kuna kazi kubwa kwa sababu waimbaji ujue wanachotegemea ni melodies sana sana. Hicho ndio kinakuwaga kinawabeba sana, lakini sisi tunategemea sana maneno. So yale maneno kuwa kutengeneza ile kuwa attention kwenye maneno na at the same time kuwafuata wale jamaa wanavyokupigia, kuviweka hivyo pamoja ni kazi ngumu sana. Umeshaelewa? Kwa sababu mwimbaji anaweza asiimbe, vyombo vikiwa vinapiga fuata, afu akatafuta maneno mawili matatu watu wakaelewa. Ila sisi hatuna hiyo, sisi tunatakiwa yale mashairi yako watu wayasikie. Wakati huo huo ujue kabisa drum haijaniacha, gitaa haijaniacha, sijui nini haijaniacha. Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa sana, lakini mimi nachoshukuru experience yangu kwenye huu muziki imeshakuwa kubwa sana, kwa sababu hata ile show ambayo watu wameona nimeperform miziki mitano ni non-stop, na sio kwamba eti unakaa unapumzika dakika 10, no, unaisha huu unaanza huu, miziki mitano. Alafu kingine, ile miziki niliyoperform hakuna mstari hata mmoja nimeuacha, yani kwamba huu atamalizia watu. Sasa pale sio kwenye show, hamna mashabiki. Kwa mimi nafanya mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, wa kwanza mpaka wa mwisho, kila wimbo mpaka unaisha. Ushaelewa? Lakini pia cha tatu, nimefanya mazoezi siku moja ambayo ni before ile show yenyewe. Leo ndo nafanya mazoezi mara moja tu, na bwana, wimbo huu tayari, wimbo huu tayari, wimbo huu tayari, watu kutane kwenye show kesho, ndio nakutana kwenye show, lakini kitu kawa perfect. Kwa maana yake naweza nikasema tu experience yangu kwenye muziki kwa ujumla imekuwa kubwa.
Hongera sana. Nikafanya nini supermarket?
Takuwa nimepotea njia. Wakati genge la Mpemba dagaa fungu 100, nyongeza bamia. Tena wale wa Kigoma ambao mnawasifia.
Bana, pima wengi.
Noma sana.
Safi sana.
Nashukuru sana. Umenikumbusha mbali.
Kwenye TUKUSA muda huu jijini Dodoma tayari hapa wamewasili wenyewe kwa maana wenye jambo tunaona wasanii mbalimbali. P the MC yuko hapa, Kado yuko hapa, Sinza Star Mansuri yuko hapa, lakini kubwa zaidi tunataka tupige story na wadau ambao wako hapa. Bana, mambo vipi?
Ah, poa.
Kama kawaida mzee, ni Kenya hapa au sio?
Kama kawaida mwanangu. Yeah.
Bana, mambo vipi mwana?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida, karibu Dodoma bana.
Asante sana.
Kubwa kubwa ni nini ama ujio wenu hapa kwenye TUKUSA ambao umejiandaa kwa ajili ya wana Dodoma?
Lengo kubwa hapa ni kuja kuwapa watu burudani ya TUKUSA ambao wameshasikiliza audio nyingi sana. Sasa tumeona tuje kuwapa vitu live, waone vitu live sasa. Ndio maana tumefika wenyewe hapa.
Kwa yale maangamizi ambayo tulikuwa tunayaona huko kama tulikuwa tunasikia leo wanaenda kuyapata na Dodoma vizuri sana.
Ni kweli kabisa. Yaani leo uhakika kutokana tushafika na ndo kama hivi. Basi kila kitu kitakuwa sawa tu, watokee pande hizo.
Wameanza kumwaga vina leo uhakika uongo kwa sababu mmeshafika.
Leo leo uhakika kutoka tumeshafika.
Wana Dodoma watarajia nini? Kwa sababu hii kuna ile ya kwanza pasi na shaka ukuwepo, lakini kuna hii ya pili umepata nafasi ya kuwepo. Unadhani kuna kitu gani cha tofauti ambacho utakileta kwenye TUKUSA hii ya sasa?
Natumaini kutokana hii ni ya pili lazima iwe tofauti na ya kwanza, kutokana kama kuna mapungufu yalionekana mwanzo, basi bila shaka uongozi umefanyia kazi na ndio maana tumekuja tena. Bila shaka itakuwa kitu kizuri zaidi.
Kibubu unakionga hela mademu?
Mademu wanaongwa maneno tu.
Kibubu unakionga hela mademu unaonga sela au sio? Kinya hapo.
Ameni, ameni.
Tuve kidogo.
Oya, waibuke mwanangu, waibuke pande hizo ndo watapata mavitu mwanangu.
Haina noma.
Saluti sana.
Sawa. Sinza Star Mansuri huyu hapa.
Yeah.
Bana, mambo vipi?
Bwana mzuka sana.
Safi bwana, karibu Dodoma.
Bwana shukrani sana.
Dodoma inakaa kama ni maskani yako kabisa.
Maskani yangu pendwa kabisa. Yaani ukitoa Dar es Salaam basi my second hometown ni Dodoma, makao makuu.
Kubwa ni nini ambacho kinafanya Dodoma iwe second home kwako?
Kwanza nina wana wengi, unajua sehemu kishakuwa na una connection kwako. Yaani watu hata hiyo hood yenyewe anaofikiaga area A, yaani ushazoeana na majirani nani. Yaani kwa hiyo una ule uhuru, naweza nikatoka tu na kipensi na kanda mbili nikaenda dukani huko sijui mtaa wa saba nani, afu hakuna mtu anayekushangaza, mtu watu washakuzoea. Yaani watu, ah, yule msanii amerudi, amerudi, unakutana na majirani, umerudi, umeingia lini? Yaani unaona kama ndio uliko bado ndio umerudi home, yaani ulikopo umeondoka. Naambia nimeingia jana usiku, ah, basi poa, karibu, umeenda kwa mafani pale nataka kuchukua vitumbua, si pale wapi nataka kwa bangi kuchukua nini. Kwa hiyo una feel at home, afu unapata ile peace. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuwa na amani.
Kwa hiyo mitaa ya A na Nkungu ambako TUKUSA inaenda kufanyika siku ya leo kuna asilimia kubwa, maana kuna ukaribu sana. Inawezekana umechangia kwa asilimia kubwa kufanya hii project iende ipigwe mitaa ya Nkungu.
Ile ni sehemu ambayo sisi pia tumeona ni reasonable. Nkungu najua sehemu fulani, area fulani, tunaamini watu wetu wengi wako maarea yale, afu kufika pale ni rahisi.
Unajua kuna watu wengine ukibishaambia maeneo eneo gani hao wanaanza kuona huko tena. Yaani mtu anaona kama sio eneo lao, kwa hiyo tumeweka eneo. Unajua wale watu wetu wapenda hip hop na nini, utamaduni wa hip hop na rap music pale wanafika kwa ukaribu.
Kubwa lingine ni Mansuri, umekuwa na ulegend mkubwa sana kwenye game ya hip hop na Dodoma ni moja kati ya mikoa ambayo kwenye hip hop sio mikoa dhaifu, ni mikoa ambayo ina nishati kubwa sana ya hip hop.
Wakina Dark Master kwanza, hao ni watu ambao shout out kwa Dark Master, ni mmoja kati ya watu walikuwa inspire sana. Yaani kipindi kile mimi bado sijatoka nasikia kipindi kile kulikuwa na radio moja, Radio 1 ilikuwa inapiga sana mangoma ya kulikuwa na kipindi cha kupiga mangoma ya Bongo Flava ya kizazi kipya. Kwa hiyo nilikuwa namsikiza katika watu nilikuwa nasikiza moja wapo ni Dark Master. So hata ile first time nakutana naye nilifurahi sana, najua kama ile dream come true, nakuta huu nilikuwa namsikilizaga tu na nini, na leo nimekutana naye na nini. Kwa hiyo ilikuwa kitu poa sana. Nilifurahi sana kukutana mara kwanza na nilikutana na Dark Master mara kwanza. Bwana sorry, huyo bebe bebe alikuwa anaongea hapo kidogo, si unajua? Wow, wivu wivu mwingi wakiona hakupati kidogo. Yeah, kwa hiyo unaona, kwa hiyo hiyo mara ya kwanza na kukutana na Dark Master nilifurahi sana, nikasema yes, ama katika watu nilikuwa nawasikiliza kipindi hicho, mimi sijawa mwanamuziki bado na nini. Kwa hiyo ni yeah, Dodoma na respect na watu kama kina, inawezekana sio mtu wa Dodoma, lakini Albert Mangwair anaonekana kama ni watu walianza na STZoo. Kwa hiyo kuna watu kama kina marehemu nani alikuwa anaimbaga yule MSB, yeah, yani kwa hiyo ina wasanii wengi wengi na sasa hivi kama kina Moni Central Zone wanawakilisha. Yeah, kwa hiyo sio sehemu ambayo ipo kinyonge. Listi kubwa kado kitengo watu 8. Yaani mara mbili ya ile ya mwaka jana mwisho sehemu kuwa na watu wengi. Kwa hiyo amekuwa blessed na kweli hii ni makao makuu, lazima tuipe respect.
Na ukubwa ni kwamba wewe kwenye swala la freestyle unajua, kwa sababu kulikuwa kuna ile City Rap Battles, wewe ndio ulikuwa host, lakini sasa tunaona kuna mijadala mingi mtandaoni, watu wanasema kwamba si nani king wa freestyle kwa hii kizazi, sio king wa freestyle. Kwa hii battle ambayo inaendelea kwako wewe inakupa picha gani kwenye game ya hip hop?
Mimi ninachosema kwenye game bwana, kikubwa wewe piga kazi. Yaani wewe king watakupa watu kupitia kazi zako. Yaani wewe punguza kujinadi, mimi mkali sana, mimi hivi, mimi nini. Wewe piga kazi afu mitaa yenyewe itaongea, yule jamaa kwenye freestyle kashindikana. Sio kama Marehemu Ngwea. Yeye alikuwa ajisemi kwamba yeye mkali sana nini, lakini watu wenyewe bwana yule jamaa kwa freestyle noma. Kwa hiyo tuache hizi mboyo mboyo sana, hip hop ni vitendo. Wewe piga kazi afu mitaa yenyewe itasema.
Shukrani.
Yeah.
Tunaona umerejesha mambo ya hip hop Dodoma.
Yeah, of course, yeah.
Hii ni
Kuamsha kidogo.
Na kuelimisha
Kabisa kabisa. Tunaleta chakula cha ubongo hapa.
Chakula cha ubongo. Bana, hip hop ni moja kati ya kitu ambacho Dodoma kina mizizi yake, lakini nyie tunataka kujua sababu kubwa ya kuwafanya mwapendelee sana wana Dodoma kuwaletea list pana afu list ambayo ina vichwa vya hip hop.
Unajua Dodoma ndo mji mkuu wa Tanzania. Alafu Dodoma ni central hapo. Dodoma ni katikati ya mikoa mingine. Kwa hiyo tumeona bora tuanzie hapa kwa sababu kutoka hapa tuna uwezo wa kwenda sehemu nyingine yoyote. Alafu vile vile mwaka jana tukuanzia hapa. Kwa hiyo tumeona bora burudani ya kwanza tuanze kuwaletea Dodoma kwa sababu tunajua tuna mashabiki zetu wengi sana ambao wako hapa na wanatuhitaji sana. Yeah.
Licha ya kwamba umezungumza kuhusu mashabiki nini, lakini TUKUSA ya msimu uliopita na TUKUSA ya msimu huu ukiachana na list kubwa ambayo umeiandaa, kikubwa kingine ni kipi ambacho mmekiandaa kwa ajili ya wana Dodoma? Upekee ni upi?
Au pekee kwamba watapata nafasi ya kukaa na kuongea vizuri zaidi na wasanii. Mashabiki wengi unajua wanakosa ile nafasi ya kukutana, kupiga story na nini. Kwa hiyo watapata nafasi ya kuongea nao na kutoa ushauri, mambo mengine yaendelee, kwa sababu unajua sio kila kitu msanii atakuwa anaelewa kuna hiki na hiki na hiki, lakini akiongea na shabiki kuna vitu vingi anakuwa anapata. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi hiyo maalum kwa ajili ya kuongea na mashabiki.
Kwenye hii list ambayo umeiandaa, kichwa gani ambacho kilikusumbua kukiambia kwamba wewe inabidi tuende Dodoma?
Hamna hata kitu kimoja ambacho kilisumbua, kwa sababu wao pia walikuwa na shauku ya kuja Dodoma kwa ajili ya kukutana na mashabiki wao na kuleta burudani na kuleta mafunzo mengi sana katika utamaduni.
Shukrani sana.
Na heshima sana.